Tajiri mkubwa Afrika, mfanyabiashara, mwekezaji na mwenyekiti wa kampuni ya Dangote Group Aliko Dangote kutokea nchini Nigeria ameweka wazi kujutia kutokuinunua klabu ya Arsenal kwa kiasi cha fedha dola bilioni 2 ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni takriban trilioni 5.3. Aliko Dangote ameweka haya wazi kupitia interview ambayo amefanywa na Bloomberg TV huko New York nchini Marekani. Na ufahamu tu mwaka 2020 iliwekwa wazi kuwa Aliko Dangote yupo kwenye mpango wa kuinunua klabu ya Arsenal kwa kiasi hicho cha fedha dola bilioni 2, lakini baadaye aliweza kucancel na kuelezwa kwamba kwa sasa amewekeza zaidi kwenye masuala ya viwanda na mafuta. Sasa kwenye hii interview Dangote ameeleza kuwa nadhani kwa sasa muda tayari umekwisha kupita. Mara ya mwisho nikifanya interview na wewe nilikwambia kwamba kweli nina mpango wa kuinunua klabu ya Arsenal, lakini nilikuwa na project nyingine ambayo nilipaswa kuikamilisha kwanza, na hii ilikuwa ni upande wa uwekezaji wa viwanda pamoja na mafuta. So ni mambo mawili ambayo nilipaswa kuyafanyia kazi kwa wakati mmoja, na uamuzi wangu wa kuamua kuwekeza kwenye kitu kimoja kwanza yalikuwa ni sahihi, hasa kuwekeza kwenye masuala ya mafuta. Lakini pia ufahamu kwa wakati huo nilikuwa na lengo ama nia za kuinunua klabu hii ya Arsenal. Changamoto iliyokuwepo kwa kipindi kile ni kuwa ilikuwa ikifanya vibaya sana kwenye ligi ya EPL, lakini ningeweza kuinunua kwa kiasi hicho cha fedha lichokuwa kwa sasa tayari imekwisha kupanda thamani mpaka kufikia dola bilioni 4. Kama ningesema ninunue klabu hii kwa wakati huo, basi ufahamu tu ningeshindwa kabisa kumalizia projekti zangu za masuala ya viwanda na uwekezaji kwenye mafuta. Lakini nashukuru maamuzi ambayo niliyafanya yalikuwa ni sahihi kabisa, lakini kiukweli ninajutia kushindwa kuinunua klabu hii. Dangote anasema kuwa licha kwamba alishindwa kufanya hivyo, lakini bado yeye ni shabiki mkubwa sana wa klabu hiyo na anaisupport kwa namna hii. Sikia hiki ambacho nakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
I think that time has passed. And the last time when we had this interview, I told you that, yes, as soon as I finish with the refinery, I'm going to try and buy Arsenal. But the issue is that everything has gone up. And the clubs too, they are all doing very well. Arsenal is doing extremely very well. That time, Arsenal wasn't doing well. I think I don't have that kind of excess liquidity to go and buy a club for $4 billion, so to speak, and use it as a promotional something. And I'd rather do something with the money. What I will do, I will continue to be biggest fan of Arsenal. I watch their games every day. Anytime that they are playing, I will watch. So I will remain a major supporter of Arsenal, but I don't think if it makes sense today to buy Arsenal.
Do you regret not buying it before? Last time we spoke?
I regret. Actually, I regret not buying it before, but my money was more needed in completing my project than buying Arsenal.
So you would have bought it, what, for $2 billion?
I would have bought it for $2 billion, yeah, but I wouldn't have been able to finish my project. So it's either finish your project or go and buy Arsenal.